Duro ni mtu ambaye hapendi dharau. Ukimzingua anakuzingua. Damy Duro pia ni mtu ambaye anapenda, mtu ambaye ana support, ukinisupport na kusupport. Yeah.
Huonekani sana ukishirikishwa na wasanii wengine kwenye ngoma zao. Hii ni nini? Management ndio imepanga kufanya hivyo au kuna protocol gani au misingi gani ambayo umejiwekea wewe mwenyewe kwenye swala zima la music, hususan inapokuja swala la kufanya kazi na mtu?
Sidhani kama nina protocol ngumu sana, lakini nadhani ni pengine wasanii wanaamini labda chemistry yangu. Unajua mtu mpaka kushirikisha naamini chemistry yake na ya kwako zitatengeneza kitu kizuri. Pengine labda hawajaamini hivyo, labda bado au bado kuna mtu hajafikiria kuniweka kwenye kazi yake. Lakini pia pengine protocol za kwangu, unajua kama juzi hapa kuna msanii alinicheki, alikuwa anataka anishirikishe. Of course mimi nimemzidi fan base. Nikamwambia basi sawa, haina shida, nitumie kazi zako nikusikie. Lakini pia kama ni una beat nitumie nisikie kazi zako nikujue, yani nijue kumbe anafanya muziki huu, kumbe ana uwezo huu wa kuimba hivi, ili tuweze kufanya kazi nzuri. Ananiambia eti wewe nenda studio sehemu fulani utakuta pale kuna ngoma zangu utazisikia. Sasa bro wewe mimi unataka unishirikishe tena alafu nimekuofa tufanye, mwisho wa siku tena mimi nitoke niende studio nikabana niweke ngoma za Matwani hapo nimsikilize ili niweze kufanya. Kwa hiyo unakuta wasanii wengine anakuja anataka kufanya kazi na wewe afa anakuchukulia poa poa. Wakati mwisho wa siku mpaka yeye amekujua, ina maana tayari umefanya kazi. Unajua, kwa hiyo mimi nadhani ni swala tu la wao kuni approach, na mara nyingi hawani approach. Sasa kuna madogo wengine wananiambiaga niko serious sana, waniogopa nini, lakini ni swala tu la kuni approach. Management yangu haina tatizo, tunafanya kazi.
Na wewe mwenyewe vipi kuhusu kuwashirikisha watu pia, kwa sababu kama ambavyo maraia wao wanavyosita, sasa wewe kwa nini usitumie hii platform uwashirikishe wao kwenye baadhi ya ngoma zako? Au hiyo umejiwekeaje na wewe mwenyewe, au kuna muda fulani ambao utajiwekea utafanya hiyo, au imekaaje?
Ya, mimi nadhani ni swala la muda. Kwangu mimi ni swala la muda tu. Kuna wakati utafika mimi nitahitaji kuanza kufanya kazi na wasanii wenzangu. Unajua mwanzo nilikwambia kwamba mimi ilikuwa ni kuna watu wachache sana walikuwa wananiamini kwenye swala la muziki. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi niwe nafanya mimi kama mimi ili kuwaonesha watu uwezo wangu. Kwa hiyo bado niko kwenye kipindi cha kuapprove watu kitu ambacho mimi ninakifanya ni kitu kikubwa na ninakiweza. Hilo la kwanza. Lakini nadhani swala la muda pia utafika mimi nitaanza kuwa natoa collabs na vitu vingine kama hivyo. Yeah.
Okay, Dami kila mchongo ni yeye, atatajwa yeye sana kwenye show nyingi, yani utakutana na jina la Dami hata tukipita pita sehemu za kuenjoy, za kupata biere mbili tatu na nini, utakutana naye bwana Dami huyu hapa na cover zake za kutosha na mangoma yake pia. Hii inasemekana kama kuna upendeleo fulani au kuna njia fulani za fanya unatumia, au management yako pia kuna kitu cha ziada wanakopa wanafanya. Hebu clear hii tuweke sawa. Ni kwa nini unaonekana sana wewe tofauti na wasanii wengine, afu tuna wasanii wengi pia Mtwara wenye uwezo huo, kuna wengine wanapiga cover kama Babu unafanya pia. Hii kwa nini sana Dami, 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 Dami? Siri ya mchezo ikoje hapo?
Mimi nadhani ni swala la kujitoa. Unajua sometimes hata kwenye hizi kazi tunazoenda kuapply maofisini, mtu anakuambia kwamba inabidi upige hata trial. Kwa bana inabidi sijui wenyewe mnahitaji ile. Bana tunakupa miezi mitatu ya kukutazama ufanye. Kwa hiyo mimi nadhani unajua kuna wale wasanii ambao wanajikubali alafu wana conceive kwamba mimi mkali, mimi najua, kwa fresh. Lakini mimi ni mtu ambaye ninaamini katika kuthubutu. Mimi sometimes kuna kipindi nilikuwa naombaga show, yani naenda sehemu naomba bana mimi naomba ni perform. Na kitu hichi nakifanya naomba ni perform. Lakini pia hiyo moja. Nadhani kitu cha pili ni uwezo na uzuri wa kazi ambao nakuwa ninaiandaa package. Nimekwambia kwamba mimi sifanyi muziki tu kwa sababu mimi napenda au kwa sababu mimi na enjoy, nafanya muziki kwa sababu ya watu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba najaribu kutengeneza package tofauti tofauti, kwamba watu wanahitaji muziki huu, watu wanahitaji msanii wa aina hii, watu wanahitaji hii package. Kwa hiyo mimi ninafanya ile, na most nakuwa nafanya sana mazoezi kuhakikisha kwamba ninakuwa na ile package ili ninapotokea sehemu fulani, pale kuna watu wengi, unaweza kukuta labda ile sehemu kuna watu labda let's say hata tu 10, wachache, tuchukulie watu 10. Wale watu 10 kuna watu wawili wana connection zingine. Kwa hiyo watakuona pale, watatamani wakuchukua kupeleka sehemu nyingine, ndio unapopata mashavu. Lakini kama utakuwa unajifungia studio au unajifungia ghetto nyumbani, unaimba tu wewe nyumbani, unaenda unarekodi, unakuja unasikiza ngoma zako, watu hawakusikii, watu hawakuoni. Ni vigumu watu kukufuata. Mtu anaweza kukufuata nyumbani akakwambia bana, kuna sehemu fulani kuna show bana 200,000 twende ukafanye. Inakuwa ni vigumu. Lakini mtu akikuona uwezo wako na kazi zako sehemu, ni vigumu, ni rahisi kukupa mchongo mwingine. Lakini pia ma social networks natumia vizuri, najaribu kuweka kazi zangu, najaribu kuzisogeza karibu na wananchi. Mtu mwingine anaweza kukupigia simu, okay wewe ndio Damy Duro ya Kazi yako naweza nikaiona, umeweka YouTube labda nicheki, nitumie link nitazame. Unamtumia link anatazama na afu anarudi, mnakaa mezani mnazungumza biashara. Kwa hiyo mimi nadhani ni swala la kujitoa, kuambia watu kwamba hichi ninachokifanya kinaweza kikanipa faida mimi na wewe pia. Yeah.